Tumekutana hapa Tanga kwenye kamati tendaji ya mradi wa ushirikiano ambao unaendeshwa kati ya Nairobi Convention pamoja na South West Indian Ocean Commission. Mradi ambao unaangalia mazingira both ya bahari pamoja na nchi kavu, lakini kuhusiana hasa na usimamizi wa rasilimali za uvuvi. Na mradi huu kwa sasa unatekelezwa katika wilaya ya Mkinga pamoja na Pemba. Kwa hiyo tumekutana kwa ajili ya kujadili maendeleo ya utekelezaji wa mradi huu pamoja na wenzetu kutoka ofisi ya makamu wa rais, watu kutoka Nairobi Convention, FAO, ile shirika la kilimo na chakula la Umoja wa Mataifa, pamoja na wadau mbalimbali. Na mradi huu basically unakwenda kujibu mahitaji katika uchumi wa buluu, na ndio maana utaona tunaangalia zaidi upande wa ukanda wa bahari, lakini kuangalia zaidi pia issue za mazingira. Tumeanzia eneo la Mkinga kwa sababu huu ni mradi wa mashirikiano kati ya Tanzania, Mozambiki, Msumbiji pamoja na Madagascar, na tunategemea kwamba utapanuka kwenda nchi zingine. Na ukiangalia huku upande wa kaskazini mwa bahari ya Hindi ndio kunapatikana na Kenya, ambao nafikiri naye atakuja kuwa mdau katika mradi huu na kuendelea upande wa pili.
Kubwa ni kujaribu kuangalia namna gani tuboreshe mazingira, lakini wakati huo pia rasilimali zilizoko ukanda wa pwani zimekuwa endelevu na maisha ya watu yameboreshwa kwa shughuli zitakazofanyika. Na dhamani yake mradi tulipewa hela na SIDA Sweden yenye dhamani kama dola milioni 8, lakini zinagawanywa kwenye hizo nchi tatu.
Mradi huu umetusaidia kutoa elimu kwa wananchi wetu ili washiriki wenyewe kulinda maeneo yao kwanza, kwa sababu kitu kikubwa ni elimu. Tunaweza tukatumia nguvu nyingi kupambana na wahalifu, lakini ukimwelimisha mtu akaelewa kwamba kile anachokifanya hakifai, inakuwa ni muhimu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tumepata ni elimu ya uhifadhi wa mazingira pamoja na jinsi ya kufanya uvuvi endelevu kwa wananchi wetu.